Ikaze
Anaonekana kijana akielekea kwa Bwana Graciliano. Kijana huyo akamkuta Bwana Graciliano akiwa anamimina mafuta kwenye madumu. Yule kijana akamuuliza, hayo mafuta ya nini? Mzee Graciliano bila uoga akamjibu, leo ndo ile siku ambayo nilikuwa nikisubiri kwa siku nyingi na kuahidi leo lazima ahadi yangu ikamilike. Aya we kijana, shika haya mafuta nifuate mpaka kwenye gala la mzee Alfredo, lazima nikrome gala lote la mazao kwa moto, ila wewe ndo utakayechoma. Kwa upande wa pili huku tunakutana na Joaquin na Mariana wakiwa wapo wanaongea. Mara Joaquin akaanza kumpiga mabusu Mariana. Kule ghalani tunamuona mzee Graciliano akiingia kwa spidi sana na akaanza kuwafukuza wafanyakazi wote waliokuwepo pale na kuambia, tokeni, tokeni jamani, tokeni. Wale wafanyakazi wanaanza kutii ile amri waliopewa na mzee Graciliano. Waliokwisha ondoka, akaingia yule kijana na kuanza kumimina mafuta ghalani na kuchukua ukuni wenye moto na kuanza kuwasha moto. Mara akaingia mfanya usafi wa mzee Alfredo. Yule mfanya usafi alipoona moto ndani ya ghala unawaka alikimbia mbio mpaka nyumbani kwa mzee Alfredo. Alipofika nyumbani alimwambia mzee kuwa ghala lako la mazao linawaka moto. Alfredo alichanganyikiwa na kukimbia kuelekea ghalani. Alipofika ghalani alimwambia Graciliano, unafanya nini sasa hapo? Embu njoo huku tusaidiane. Masikini mzee Alfredo alivua shati lake na kuanza kuupigia moto. Ule moto ulimshinda mzee Alfredo na kumpelekea mzee Alfredo kuzimia. Graciliano baada ya kumwona akaenda kumwokoa kwa kumtoa nje. Joaquin na Mariana wakiwa chumbani, simu ilipigwa kija na taarifa kuwa mzee Alfredo azimia. Baada ya kupata ujumbe huo walimfuta alipo mzee Alfredo. Joaquin alifuata baba yake na kuanza kumlaumu alichofanya. Wakati wakizozana, maaskari walitokea na kumchukua mzee Graciliano. Benitez alimwambia, ulidhani hatutojua kuwa moto uliwaka haukusababisha na baba yako?